Nasikia amejiita mwizi. Umesikia amesema yeye ni mwizi? Umesikia? Nani alisikia?
Wallahi tena
Eh, amesema yeye ni mwizi, amejiita mwizi.
Of course Johnson ni mwizi.
Eh, yeye mwenyewe amesema mimi
Anafanya kazi gani kama si kuiba?
Sijawahi poteza do, lakini nilipoteza over 250,000 Kenyan shillings.
Alafu kata kuwekelea mtoto wa auntie umbwa yeye. Kuwekelea mtoto wa auntie ati yeye ameiba pesa umbwa yeye.
50,000 Kenyan shillings umbwa. Sija alikuwa anataka kunifanya nifilisike.
Ati ukosana na mtoto umbwa yeye. Hapo kwanza ndio inanikera.
Akafanya kidogo nikosane na mtoto wangu malaya yeye.
Hapo ndio inanikera.
Saa hizo hizo pesa zimekaa kwako si sijui miezi ngapi, haishi kutuonyesha hata live.
Auntie, hata mimi niko na hasira na wewe. Niko na hasira na wewe ulienda kuleta huyo mwanaume mwizi kwa hiyo nyumba, akataka kuwekelea mtoto wako.
Let me tell you something. I'm hiding so many things.
Yes, zile dola si auntie ameishi kutuonyesha.
Alafu akataka kuunganisha auntie na mtoto wake.
Exactly. Alienda kutoa hizo pesa zote na labda hata aliexchangiwa hasara.
Shetani yeye.
Juu hata anajua bureau ni wapi. Anajua hata kuexchange dola ni wapi.
Imagine ilikuwa ni euro, Swiss franc, Kenyan shilling. Yani ushaiona mtu kumbe amekuja kuku. Haya, mara ile siku nimeenda kwa nyumba yake kwenda kuchukua vitu zangu. Nakwambia nimekuta ameiba mpaka perfume.
Wai, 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 perfume, mafuta, serum.
Ameiba yote. Mwanamke mwizi. Ati mwanamke.
Ati sorry, sorry nilichukua vitu zako bila shenzi umbwa we.
Ah, mwanamke ndio anatomba mfudu.
Ninakustiri tu. Pumbavu. Yaani alafu unaniambia nikurudie wewe. Naanzaje? Shenzi type.
Atuibie dola zetu na euro zetu.
Habari zenu.
Ile kitu najua ni kwamba mtombo hizo kwa mwili.
Mnakumbuka watu wa Facebook? Mnakumbuka zile pesa anti alikuwa anatuonesha kutoka Facebook, zile pesa alikuwa akipewa dola, euro, Swiss franc. Mnaona vile alivyoziweka zile pesa zake, mnakumbuka?
Sini hata alituonyesha hapa TikTok pia.
Kumbe jamaa ameketi akajua penye pesa zimewekwa. Sasa siku moja mimi na anti tunapiga story, lakini anti roho MP yuapigia tu mtoto saa zote simu. Ndo anti haja kuniambia dola zilipotea, jamaa aliiba dola akapotea. Mwizi yule, ukimwangalia macho mwenyewe mwizi, njaa inamsumbua yule.
Simlete koti kesi, mlete kesi kotini.
Yeye mwenyewe ameconfirm akasema Mwakio unijui mimi ni mwizi. Amesema hivyo, mi nilikuwa bouncer na mimi
Alichukua pesa za anti, anti kuja kugundua ni baadaye, alichukua hizo pesa akakimbia, kwa sababu alijua watoto wako ndani ya nyumba, akajua hapa ndo opportunity nzuri, akachukua pesa akakimbia, akasepa. Lakini ana wasiwasi, ana wasiwasi, mwizi.
Mwizi. Mpaka kuna siku nilikuwa na kibunda cha maelfu maelfu.
Anti alipata vitu vingi huko kwake.
Bwana, kumbe mtu anachukua kidogo kidogo. Ile siku ameamua sasa kusombwa zote, ndo akasomba akakimbia.
Eh, Nyambu, unazikumbuka kutoka Facebook?
Huyu hata namuniaga huruma
Anti alikuwa ameziweka.
alienda kulala kwa ile klabu ya magee. Ile siku auntie alienda kulala kwa zile klabu za magee huko. Hiyo hiyo siku.
Alafu unajua sasa ajui maybe change ya euro, pengine alipeleka tu kwa hawa watu wa jua kali wakamuibia, yeye atajua bora amempa elfu kadhaa, amepeana euro, yeye amepatiwa kitu kidogo akazimaliza zote.
Tajua wapi? Amewahi shika ingine wapi? Bouncer ameshikia wapi? Yaani anti uliokota sijui
Ameshika ni
Mi nimekasirika.
gani wapi?
hata mimi hasira yangu, wacha nikwambie utaku.
Mbona wao wanaumwa? Wachani niwaulize kitu kimoja. Mbona wanaumwa na Merupriti? Yaani unawasikia tu watu, sema vile umetuambia inbox juu ya Merupriti alipelekwa kwa waganga. Sisi tunampigia anti simu nyuma ya tent,
sasa,
La.
tunampa anti pesa za pombe.
hiyo kwanza nimesahau kuongelea. Napeleka Merupriti kwa ganga hapa.
Mbona hatujasikia mambo ya waganga?
Yaani anaumwa, wanaumwa mpaka na
Haya basi ametupeleka sisi kwa waganga.
Yaani Merupriti
Sasa yeye mwenyewe ameconfirm alilala kutoka asubuhi mpaka mchana.
Kitambo queen, kitambo queen.
Ana confirm alafu alienda kwa mganga lini? Siku gani?
Kwa nini una mention Merupriti every time?
Na kwa nini mtu aenda kwa mganga alafu ambiwe huyo umbu?
Pia ametupeleka kwa kwani auntie ametupeleka kwa waganga pia?
Merupriti wa anawauma, roho zao zina, yani mimi sijaielewa.
ati tuambie, alafu jamaa mwenyewe wakitaka kujua ni bonzo, jamaa mwenyewe anawaangalia anasema sasa hii tena ni gani? Wanamuongezea, sema vile ulituambia kuma sijui uko vipi, sema vile ulituambia sijui Merupriti amepelekwa kwa waganga, sema vile hivi.
Kuma iko vipi na alikuwa anaililia. Alikuwa analia kama mtoto hapa hivi akiumwa kuma.
Wacha, kuna siku tulikuwa na chat na tuko na anti kwa simu, tulikuwa na anti kwa simu ya mwandikia anti, anti akipost status zake alikuwa kwa huko mtu hapa ya kula nyama zake, yomwandikia ati pia mi nataka nina njaa.
Hapa live analia analia.
Ametumwa viuro shilingi 20 ana kelele.
Kazi yake ni ninunulie chakula basi, ninunulie pombe.
Alafu anataka kusema wanawake ati mimi ndo ameniacha.
Kwani huyo mtu alichukua amsaidii?
Huyu nikitaka kumweka hapa hizi na sitaki kumharibia kwa mshenzi, but if I want to.
Ati anasema ati mimi anapeleka watu wake kwa waganga.
Weka, hakuna kusamea, weka. Tunaweka.
Ati anapeleka watu kwa waganga, anapeleka watu kwa waganga.
Hakuna kusamea.
Kwa hivyo sisi tumewekwa kwa waganga. Hata afadhali mmuite anti majina yote, lakini msiseme stori ya waganga, kwa sababu sisi wengine tunaamini Mungu.
Wacha sasa niwaambie.
Wewe angekuwa kwa waganga tungemjua.
Kanairo amepita pale kwa account, amepita kwa hiyo live yake na account ya Chemu. Mbio ameenda kuingia kwa live kwa inbox ya Chemu. Anaenda kumwambia Chemu,
Akifikiri ni Chemu, ni Kanairo, kumbe ni Chemu.
Ati mama, mama. Haya kuita Chemu mama ni
mama,
No, alikuwa anafikiri ni mimi.
kama mama umbwa.
Alikuwa anafikiri ni mimi.
wewe unielewi, wewe unielewi. Achana nao Mwakio.
Mama sitachambwa. Mama ni mamako.
Anti, unakumbuka ile siku nikikupigia simu ukikata, alafu anapiga simu anasema Idako kuishika simu nikakuja nikakwambia anti, mbona huyu anapenda kuchukua simu yako alafu anapigia marafiki zako? Alikuwa anachukua simu ya anti anadayo
Hata Idako Queen, hata mimi nilikuwa nafanyiwa hivyo. Mpaka nika feel like sikuwa na feel comfortable anymore. Mpaka nikawacha kwenda kwa live yake.
namba zetu ni private, ameenda amezichukua, anataka kupiga simu, mimi sishiki.
Lakini kwa taarifa yako Johnson, nakwambia hivi, hawa ni watu wangu wenye nimetoka nao mbali. You can never, and that's why you tried ku fuck up with Kanairo ikashindikana. Ulienda mpaka kwa inbox ya Alia because unaona Alia wewe yuwakagapa na mimi. Ukaenda mpaka kwa inbox ya Alia, sijui ulikuwa unaenda kumwambia Alia nini. Wale wenye ambao wataenda kwa inbox zako watakubali story zako, let them go. I don't care. But never tell people who are close to me.
Silver.
Imagine.
Lakini anti Kiki, unakumbuka ile siku ya kwanza anti alipokuwa kule, ninaumwa, nakuja napanda hapa nawaambia, naangalia na anti, mnaniambia nini? Mwacheni sisi, ende ukachamba peke yako. Nilikuwa namfuata anti kwa inbox, naambia simtaki huyu mtu, mbona simpendi anti, huyu mtu hayuko rohoni mwangu huyu, ajua nilimsuta inbox. Akaniambia nimwache. Nilikuwa naumwa, nikiwaona naumwa, kwa sababu nilijua huyu no limit huyu.
Wacha nikwambie Idako Queen, part yenye inaniuma.
Ai, mimi hata ni sana.
Wacha nikwambie my part yenye inaniuma.
Hata sitaki kumuona.
Atakuja atutoe somewhere
Anangoja anti alale tunapigwa ostua. Nakwambia anaenda anajiseti mali tunaona nyumba yote. Yaani eti
na nyumba ya auntie hata hajaionyesha.
Nilimwambia anti, nilimwambia anti, alafu unajua nini?
Nilimkanya.
Ile siku alarm ilikuja yekwa ni Paulina. Paulina ndo ile siku akaeka alarm akasema kila usiku. Unajua vitu zingine hata kama mtu ndo rafiki yako ukimwona usiku anafanya, siwezi nikapeleka kila kitu. Anti nilimuona usiku. Usiku anti amelala, yeye ndo iko live anaongea mambo za ngono. Ile siku sasa nani ndo alarm, hiyo siku ndo anti roho ilimchafuka. Anti tunapigiana simu anaambia mimi nimechafukwa na roho. Yaani kwanza Paulina wacha akanyage vizuri. Paulina ndo alileta hii attention yote hii.
eti imagine eti anaambia anti am protect from Paulina.
Hata tulikuwa so happy.
Eh, sio nakwambia Paulina anakanyanga, huyu anapigia anti simu, anti Paulina ananikanyaga.
Tulikuwa so happy. Ati anaambia ati aende achambe Paulina umbwa yeye. Ati anaambia anti aende achambe Paulina.
Hata alikuwa ananiambia nimpike kwa
Eh,
Hey, yule anti akasema Paulina poa.
Paulina. Nilisema una wazimu.
Anti, hebu sema ile nyumba yake kule vichochoroni, ati anasema umemtumia majambazi. Vichochoro hata mwenyewe ulikuwa uvijui.
utaona na majambazi wapi wewe?
Guys, nikisema na mwanika hiyo nyumba.
Sie ndiye jambazi anajua majambazi wa Mombasa.
Nikisema naanika hiyo nyumba hata utaniuliza ni nini naenda kutumia hapa.
Ushaiona nyumba za Mombasa hazifungwi mlango.
Guys,
Jamaa amelala kwa malaya huko nje. Anti ameenda amebeba vitu zake kwa sababu nyumba mlango uko wazi.
sasa nilikuwa naingia hivi, tipito hivi. Nikiingia nilitoka hapo nakwambia nikashikwa na bilharzia na cholera.
Imagine ukiona Idako Queen vile una shout. Ah, Jason, tunachukua, tunachukua dada. Ah, France, you France but hey, hey.
Hawa baada ya miezi miwili wanamruka wote.
Mnashautia nini? Chukueni, we don't even care.
Baada ya miezi miwili,
Nyinyi ndio mnajiaibisha.
Chemu, baada ya miezi miwili utapata Johnson peke yake pale kwa hiyo kamera ameketi. Hizi siku zote hata mimi anti nashangaa jibu.
Na two viewers, na two
Sielewi story
Hizo siku zote alikuwa
viewers,
lakini
na 2 viewers. Hizi siku zote alikuwa na 8
na two viewers.
Lakini
viewers
Ati
mnajua
Paulina, sielewi
na nini.
hata saa hii.
story, wacha nisikizie hapa chini.
kaa hapo juu wewe unaelewa story.
Haya, shuka basi wewe.
Wacha kujifanya, unaelewa?
Sielewi bwana.
Wachani kuambie hata saa hii unaona anti amwadress, anammiss kishenzi, anashindwa vile atamuapproach.
Utaelewa. Utaelewa by force by fire. Fully.
Hiyo tu ndo inamuuma. Juu hana hiyo approach
Ile siku nyingine
Ana shout.
direct to anti, ana hayuko wapi tena.
Kiki Kiki haya mapenzi siku nyingine kamuuliza, aya anti, hiyo nyumba ya Johnson. Anti ananiambia ni nyumba yake juzi alipoachana ati vichochoroni. Nilicheka we, nilicheka.
Hii story sielewi, watu wanaongea kwa pamoja ndo nashindwa nitashikanisha vipi? Nenda kwa continue.
Mimi hata namshangaa wasema mimi nilituma na watu ati waende kwa nyumba yake si kwa ubaya, lakini aliniambia mimi nilituma na watu waende.
Yaani.
Nilichukua pikipiki, mtu wa pikipiki mwenye ataniongoza kwake, yule mwenye ambaye alikuwa anajua kwake, nikachukua wanaume wawili wa pikipiki. Alafu na because gari unaachia sijui wapi huko na huko ni kwa mapanga le. Nikabidi niambie hao watu wa pikipiki nichungeni gari naenda na huyu.
Bwana, wacha nisikizie hapa chini kwa sababu sielewi. Sielewi hakika Mungu.
Anajifanya haelewi, anajifanya.
Sielewi, alafu nikitoka hapa ndakupanda huko huko.
Na
You think me I care, but I don't give anything. Like me imefika mahali like I don't want anything to do with that boy because if I go back to that boy it will be a mess. It's either nimalize ama nimalize juu now we are enemies. Na mi namwambia tu kitu kimoja, hata kiniona mahali asinisalimie. Asinisalimie because akinisalimia ndo atanipandisha mahasira. Hata afadhali akiniona ndo mimi yule pale nakuja, hata afadhali apitie njia ingine. Because at the end of the day nikikumbuka hizo vitu zote, hizo incidents zote, I was asking myself, kwani nilikuwa nimeleta mwizi kwa nyumba?
Auntie, ulileta mwizi kwa sababu alikuibia alafu
No, no, no.
akafanya uone kama ni watoto wako ndio alifanya. Very bad.
Unaona hii story ya Richi, hiyo Richi ya Dore, hiyo story ya Richi. Imagine mimi ndo nilimsaidia. Guess what? Kumbe alikuwa anaongeanga na Richi kwa inbox. Richard Dore. Akimwambia Richi, akimwambia nataka nikulete Ulaya. Yeye akisikia tu Ulaya, makende zake ziko juu hivi. Mboro imeenda shooting.
Anafikiri ni rahisi.
So hiyo siku hakujua kuwa yuanikwa. So when he was doing it, ili happen tumeketi hivi hapa tu kwa kitanda, yeye amekaa hapa, mimi nimekaa hapa, simu yake kalia. So simu yake ilipolia akawa hataki kushika. Nikamwambia sushike bruda. Namwambia sushike uniricha na kupigia. No, nikamuuliza kwanza Richa alipata wapi namba yako? Lakini nikamwambia nini kabla hiyo story, shika hiyo simu. So wakati aliposhika hiyo simu, roho ingine ikaniambia like huyu chali huyu anarekodiwa. Na imagine mimi nilikuwa nazuia hizo aibu. Like cause nilikuwa naona aibu like if nikikubali huyu mtoto anikwe, huyu kijana anikwe, ni aibu itakuja kwangu. So I have to avoid those aibu. So I was like, yani mimi ndo namprotect, namwambia ongea na Richi vizuri because anaweza kuwa ako sawa mwili, ako kwa live anakufanya nini, anakuanika. So nikafanya nini, nikatoka cause si nimemwacha hapa, nikaenda nikaangalia live, wamemweka loudspeaker. Richi alikuwa anamwambia Geoffrey, huyu chali yako ni easy, naweza mchukua anytime. Hata huyo Mwakio anajifanya ako naye, hampendi Mwakio, yeye yuko hapo kwa sababu ya pesa ya Mwakio. So I was like, oh my God. Nikakuja nikamwambia, unaona nimekwambia nini? Eti wewe Richi. Hasa ameanza kushoot, ameanza kukasirika. So imagine hizo vitu zote mimi nilikuwa na avoid. Yani hata uko na relationship na mtu, so unaficha so that they cannot backfire on you. That is what I was avoiding. Hata hiyo siku ya club kulipa malaya, I was avoiding ile story ya tuje tuanikwe if not ati Mwakio na Johnson wamepatikana na malaya, hawajamlipa malaya pesa zao na wamemlipa. So I was avoiding those incidents kwa sababu yake. So kumbe I was wrong. Na nilimwambia mimi if you cheat, by the way let me tell you, kuna mtu aliniuliza kwani wewe auntie cheat? Mimi nikiwa na relationship na mtu I don't cheat. That is me. Hiyo ni protocol. Ni mimi na wewe na wewe na mimi na wewe na mimi na wewe. Tukiboeka kutombana kwa bedroom, tuende tukatombane kwa kiti sitting room. Tukitoka kwa sitting room tuende kitchen. Tukitoka sitting room, kitchen tuende kwa bedroom hizo zingine. Tukitoka tuende chooni. Tukitoka tuende hata nje. Ukitaka tuende rooftop. Ukitaka tuende Airbnb. Yani we change our venue ya kufanya nini tabia mbaya. At least tusiboeshane. Hivyo ndo niliamua maisha yangu. Unaona? So like hata hii nilimwambia if you cheat on me I will never forgive you. Naye akasema the same, if you cheat on me I won't forgive you. So alicheat, so hakuna vile ningeweza kumforgive. Me I stand with my words, man. Mi oga wangu hajawahi ni cheat. Mwa. Na mi na oga tujaienda eti mahosi tumeshikwa na sijui na infection. Never.
Tafuru, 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 tafuru.
Never. Never. Me and my oga, we have never. Ati tumeenda hosi tuko na infection. Never.
Nakwambia Chimuki ni cheat. Wallahi nitajua.
Niangalieni watu gani wamelala.
Ah,
Because infection nazo amezibeba nyingi sana. Infection amezibeba kibao. Mimi asiniambie mimi am a good woman. I don't want anything to do with him. I don't want. Si ameweka wamama wanitusi. Yeye, can I tell you something? He has nothing on me. As much as those women were trying, me, I have so many to say. So many things to say about him. Like this. Hivi. Alafu ndo uniambia eti yeye ndo aliniacha. I always say mimi ndo aliniacha. Na mi husemanga mimi katika relationship mimi ndo wanawachwa, cause I don't want that back and forth, back and forth, back and forth. But when it comes to this bullshit, I will just say the truth. I had to do it For my own good. Mi ni madhe bana. Mi nalea kina Kimberly. Unaniambia nini? Mi I'm a mother of many. Watoto watapata wapi sanitary towels? Ah. Anyway, mimi nitakuwa nikimwongeleaga anytime I want. And that's why nilisema like, wacheni niwaambie kusema kweli, kama sikulala na ndugu yake Johnson tungerudiana. Ningerudiana na Johnson. Amesema I'm a good woman, alafu watu wana catch. They will catch. I will just tell those ladies they should stop wasting their time. Hata naambia huyo mzuri babes, mpatie kila kitu, but at the end of the day, if I want Johnson, nimelala na ndugu yake, wacha niwaambie. Na sasa if I want him, nitaenda kwa nyumba yake na hata nikitaka nidinya atanidinya, but not no. Na hata naweza wafanyia hata inaitwangaje experiment, munione nimeketi naye kwa club tunakunywa pombe, because I know him. I know him, like I know his weakness. That guy is passing through a lot because of me. I know, like that guy. Mi nilikuwa namwacha dakika 2 anakuja ananiambia hawezi niacha. Like hawezi, literally he used to cry. Muulizeni kama mimi nishaimtolea hata machozi. Ai, bana.
Analia kama mwenda wazimu, analia kulia. Hey.
So hawa mama watu wapige nduru, at the end of the day they're stupid. Yeah.
Wanapiga nduru wakidhani unahitaji Johnson.
Baba Pastor, I see you.
No, wale tu wako bita tu, ni ile tu.
Hatumtaki, hatumtaki.
Wako bita, hakuna kitu.
Wako bita nakwambia, na wote wanataka tu hiyo mboro.
Mtu asirespond.
Hiyo mboro ilikuwa inakanga tu huku kwa mtandao. Si hiyo mboro ilikuwa inakanga tu hapa guys. Si wangeichukua. Mimi hata sasa hivi nimeona mboro nyingine mahali, ni vile tu najishika masikio na wachana nayo. Ishaanza kuipatia patia pesa za pombe kidogo kidogo. But
Ah! Aki wewe.
Anti,
Yaani ukaenda ukatomba ndugu yake.
yes babe.
La yani.
nikuulize,
Wewe anti wewe.
Rama alienda wapi? Rama alienda wapi?
Wakwao.
Rama alienda
Rama yupi?
yule nyokachi wetu.
Eh,
Eh, jamaa.
kumbe mnajuana.
Unajua yuko hapa you watch. Unajua na watch hizi drama zote hata yeye mwenyewe yuacheka.
Hiyo ni kicheko.
It's life.
Mapenzi
Mapenzi nini? Inaitwaje hiyo nyimbo jamani?
kidudu ni mtu sijui whatever.
Jamani natuma na pombe. Ati mtu anasema ati ile zile haki ya Mungu natoa nani amejiita panya ya Johnson? Wale mwenye umejiita panya ya Johnson wewe.
Time.
Ni time. Time wewe.
Ah! Woi! Aki time utaniua kwa hii TikTok. Wala wewe ndio dada yangu mwenye utaniua.
Time, aki time. Are you for real?
Anajiita panya.
Hey, hey. Alafu akaweka na laughter emojis mwisho.
Aki nyinyi, utaniua hii TikTok. I swear to God.
We, mimi nishafanyanga kenye nilikuwa nataka kufanya, nishatosheka mimi, hata niko zangu. Namwekanga kwa limelight kwa watu because namkumbuka, because anafifia.
Auntie, auntie,
Unaonanga wanamtorokanga. Sasa na mimi wakimtoroka na warudisha, nawaambia lazima mtamsaidia huyo kijana.
auntie. Unafaa hata leo unafaa kuenda kutomba hiyo ndugu yake.
Yes.
Walai Johnson amelia. Yaani amini kama hata umetomba ndugu yake.
Amesema naenda kumpiga ngumi, na unajua najua hiyo ni vita, lakini atamweza tuanzie hapo. Ajaribu kunipigia bwana, nakwambia tunamshika mimi, namkalia hizo miguu zake nizivunje, na niambie bwanangu mpige ngumi za mapua mpaka atoe damu. Ajaribu kunipigia bwana.
Haki ya tena, haki ya mwanamke mwingine chizi yani.
Wewe, hebu ni address, hebu nasikia, hebu weka tusikie huyo mama, huyo madhe yake address. Huyo mama kuna makombo.
Mzuri babe.
Ako wapi?
Mzuri babe haiza.
Yuko huko kwa nani? Si yuko huko kwa Johnson baby girl.
Chai yake ni imekuja imetokea.
Nyamaza wewe Kanairo.
By the way, auntie.
Kanero una siri, tutulie. Hiyo ni mapema nayo kuanza kusema sahihi.
Oh, sawa, acha ninyamaze.
I don't want to say that.
Kwani hivyo ndio anaongeanga?
Oh, this or that, but
Kama bangu la mboo.
Yeah, it's not good.
why do you have to just step in and start abusing other people?
Bigidadi naye ni mboka, ni mtu anachana.
Guys, hata mimi nawaambia Mwakio, guys, yeah, it's not good.
Don't say that he has ukimwi. I don't like that. No.
Mwakio akikosa content ya kutafuta pesa anaona Johnson. Acha niwaambie.
Eh, huyu Johnson natamani hata ningemwambukiza ukimwi, si ungemwambukiza, si unameza madawa?
Siache kuniongelea basi.
Maanake ulienda ukapimwa, na ukipimwa kama
Huwa anaongea nini we la Dhodhi?
inatoa negative wewe, si unajua? Si unajua tayari uko na ukimwi na ukipimwa kama unameza madawa inatoa negative,
Mama amenyoa nywele, hata akai vizuri, akai vizuri, amenyoa nywele.
si unajua eh?
Eh, Johnson si anababaisha huyo mwanamke, halali.
Mtu anajua akimeza madawa akipimwa yuko na ana ukimwi. Wacha kumeza madawa zako for almost 2 months or hivi ama
Nani ana mzumu mzuri babe?
utatolewa. Hey, siani Zoom. Baby, do I look so good? Ni Zoom.
Mwakio akiachiwa na watu
Hata we you are not sure you are asking.
Alafu sahii anasema nimelala na Johnson niko na ukimwi.
Anasema nini?
Do I look good?
Mama amechanganyikiwa.
No, you don't.
Mwambie asimame hapo. Vile amekaa SpongeBob Squarepants, SpongeBob Squarepants, SpongeBob.
SpongeBob Squarepants. SpongeBob Squarepants.
SpongeBob Squarepants. SpongeBob Squarepants.
Kwani ana meno mama?
SpongeBob.
Kama ndio maana ulikuwa umekonda.
SpongeBob ananizoom.
Ndio maana umekonda. Johnson ulikuwa mtombaji.
SpongeBob ya
Sasa anaongea nini wa kukula matapiko?
SpongeBob.
Imetosha, imetosha. Akisema kitu ya maana urudishe.
Ah, ngoja nimweke picha yake mwenye ambaye ananiita SpongeBob.
Ah,
Ngoja nimwekee mumuone.
Huwezi kukula matapiko.
For this day.
Do I not look good?
anauliza kama anakaa vizuri.
Kiswahili imene. Kiswahili hata kizungu yenyewe mtu ajiamini. Do I look good?
Na ni kama ambaye anakula mboro. Ngoja nimweke. Ati anapeleka Johnson majuu na yeye mwenyewe hata maisha yake bwanake ako na kansa ya makende.
Yeye mwenyewe anateseka.
Kuanzia
Hey.
hey, jamani,
Anahangaika mihangaiko.
Kansa ya makende, kansa ya makende.
huyu ndo anani address. Mwangalieni. Aya, mwangalieni.
Do I look good? No, you are so ugly.
Mtu amekauka kama kuni. Huyu ndo anani address.
Do I look good?
Mwambieni atoe filter, hivyo ndo huwa anakaa. Siri, that is how you look.
Hiyo ndio ilikuwa Kiingereza. Ha?
Yeah?
Alikuwa anasema ni do I look good?
Do I look good?
Imagine yes, ati ana dress anti sasa ana hey.
Anauliza,
Kuni kuni, hebu atoe filter tumuone vizuri.
Ah, atoe hizo ndo picha zake, alafu angalieni mikono hapo jamani.
Wewe. Hizi wadanganye.
Angalieni, mwangalieni, angalieni, angalieni mikono.
Johnson. No, Johnson amechapa na atachapa zaidi.
Mwambieni hiyo ndo kazi yake, anafaa kuja. Na wacheni niwaambie, aliua, si ndo hiyo?
Kumbe ni mkorogo. Ai, kumbe anakaa makaa kama mimi. At least mimi naonekana.
Ndo huyo anakaa mwanaume. Huyu ndo ananiita SpongeBob, angalia vile amekauka.
At least mimi watu wananiona.
Mtu amekauka kama kuni za Hare Krishna. Kuliwa mama, ulitombwa mpaka na kina
Oneni tu
do I look good?
nani, ulitombwa mpaka na nani, waitwaje yule na huyu mwanaume anaitwa
mkono.
Jordan, Jordan, Jordan.
nani? Na Jordan. Unaniambia nini? We kifagio wa Swiss, kifagio wa Swiss, ulishindwa kulipa hata girl akakutoroka.
Kebusi mimi niko brown kuliko huyu.
Yes, baby, uko brown kumuliko.
Wewe unatuambia nini wewe? Mtu umekauka alafu jamani Mwakio mimi.
Hey, at least wala.
Aya, ngojeni nayo nipeni mic ni mchambe, si mimi ndo amenichamba. Jamani mimi nakwambia bonye bonye hapa. Mwakio kwani I look good. Mwangalie vile ulivyokauka, angalieni visigino, angalieni pale juu vile alivyo mweusi. Kazi ni kuja na filter, mia ni kidogo. Wewe unaniambia nini? Wewe takataka mwenye ambaye unakula makombo, mama mtu mzima at 49 years old unaenda kuchukua makombo yangu yachukue, nione utamfikisha wapi Johnson. Uko na kwanza ngoja nikuulize wewe, ni kwa bank statement gani yenye utamleta nayo, utampeleka Johnson naye majuu? Kwa bank statement gani? Tuanzie hapo. Utaenda kumweka kwa nyumba gani na uko na watoto, uko na vipanya kwa nyumba? Kwa nyumba gani unaenda kumweka? Halo, nakuita wewe mwanamke, unafikiri kwenda majuu ni rahisi? Umemshika huyo kitako huyo mwanaume kwa sababu unajua ukimdanganya utaenda majuu ndo utamfanya venye unataka.
Na ngojea nikwambie wewe unanyonga naye.